Aya, wangwana wa Busia hamjambo? Busia hamjambo? Wewe soja, wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu, wachana na hao wakuja karibu. Najua kupatikana area hii sio kawaida. Busia mulembe, Busia omwami Yesu yitsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni, Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mko area. Basi watu wa Busia, sisi tumefika hapa leo na tumekuja hapa makusudi mambo ya maendeleo ya Busia County. Jana tulikuwa hapa kwa sababu kule Bunyala tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka kuongeza mazao ya mambo ya mpunga ama mchele, kwa sababu bado tunaagiza mchele kutoka nje, ili hali wakulima wetu wanaweza kuzalisha chakula ya kutosha. Na ndio sababu hiyo mimi nilikuwa hapa jana na tumekubaliana ya kwamba ndani ya miezi 4 tutarudi hapa tena before the end of this year, tuwe tumemaliza maneno ya canal. Sawa sawa. Kabla ya mwisho wa mwezi wa 10 ile canal tunajenga kilomita 9 iwe imekamilika. Tumefanya secondary canals, tumefanya tertiary canals, ndio tuongeze sehemu ambayo tunatumia kuzalisha mambo ya mpunga kwa ekari 10,000, ndio tuhakikishe kwamba vile tunazalisha chakula ya maziwa, vile tunazalisha mahindi, vile tunazalisha chai, vile tunazalisha mimea zile zingine, pia mpunga ambayo inazalishwa hapa Busia tuweke kipaumbele. Tushakubaliana? Nasikizeni watu wa Busia, serikali yenu, serikali ya Kenya, tumewapatia shilingi bilioni 2.9 ya kumaliza hiyo project ya Bunyala, ndio tuzalishe mpunga, tuondoe njaa. Tunakubaliana jameni? Na nimekubaliana na viongozi wenu ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu nitakuja kuanzisha hiyo project ikiwa imekamilika. Sawa sawa. Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu tulifanya mkutano hapa Busia kabla ya uchaguzi, na niliwaambia hapa Busia kuna nafasi kubwa ya nyinyi kutusaidia kutuzalishia edible oil katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa tunatumia karibu bilioni 150 kuitisha edible oil kutoka nje, ili hali watu wa Busia wanaweza kutuzalishia edible oil. Hiyo bilioni 100 muweke katika mifuko yenu. Nyinyi mnanielewa? Na tulisema hatua ya kwanza ni kutengeneza hii special economic zone hapa. Mimi niliwaambia tutawapatia milioni 500. Si mnaona hiyo special economic zone inaendelea? Si hapa mahali ilikuwa msituni? Si tulikuwa na matatizo mengi hapa na Siawa? Munaona inabadilika ama ibadiliki? Inabadilika ibadiliki? Tuendelee ama tuendelee? Hapa vile vile tumeweka milioni ingine 500 kujenga County Aggregation and Industrial Park, kwa sababu tunataka mazao yenu, ile uvuvi mnaendelesha, tunataka tuwawekee processing plant hapa. Ile mambo ya kilimo yenu ingine ya simsim, ya groundnut, ya sunflower, ya cotton, tuwawekee viwanda hapa, ndio wakati mnatoa mazao yenu shambani isiharibike, tutawapatia storage. Isiharibike, tutaweka cold rooms. Na pia tukishakusanya hapa, wale wanunuzi watakuja kwa sababu watajua ya kwamba tukienda pale tunakuta wakulima wameaggregate ama wamelete mazao yao pamoja, ndio tuhakikishe ya kwamba wale cartel wanakuja huko mashambani kuja kunyang'anya nyinyi mali yenu, kulipa nyinyi bei duni. Sasa tutakutana na wao hapa.
Tutawaambia ngojeni, sisi hapa tutajipanga shambani, tukishalete hapa tupige bei ya kutosha, ndio mtu akitoka hapa amelipa ile bei ya sawasawa. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka nimshukuru gavana wenu huyu Paul Otuoma. Wacha tu niseme kwa ukweli, si ndio? Si nyinyi mnajua tulichaguliwa kwa mirengo tofauti, lakini huyu Paul Otuoma wakati amekuwa gavana, akakuja kwangu tukaketi chini na yeye, akaniambia nisipofanya kazi na wewe mimi nitapotea hapa. Na mimi nikamwambia wewe gavana, kwa sababu nakujua, tulikuwa pamoja mahali ingine. Mnajua mahali gani tulikuwa mbeleni? Si ndio? Na nikamwambia ya kwamba tushikane, tufanye kazi pamoja. Na ndio mliona hapa hii Special Economic Zone yenu ndio ilikuwa ya kwanza Kenya kuanzishwa. Na sasa mimi nataka niwahakikishie, nimeenda pale na Waziri Lee Kinyanjui na tumekubaliana by April hiyo project iwe imekamilika, tuanze kuleta waegezaji hapo, vijana hawa waanze kupata ajira. Nyinyi mnanielewa? Na hii project iko na kizungumkuti kidogo, na contractor sasa nimemwambia na nimemwangalia macho, asipomaliza kazi hii kabla ya June atoke hapa aende achome makaa, ama namna gani? Hata kuchoma makaa ni kazi, awachane na hii aende achome makaa, ama namna gani? Tuko pamoja? Hii project hii before June, mimi nataka nifike hapa nikute sasa tunapanga ile mambo inaitwa common user facilities ambayo tutasaidia nyinyi kuwe na processor hapa ya groundnuts, tuwe na processor hapa ya sunflower, tuwe na processor hapa ya edible oil. Tuanze kupangana hapa, ndio mazao yenu tuweze kuuza katika maduka supermarket ya Kenya na nje ya Kenya. Ama namna gani jameni? Mimi nilikuwa last week, nilikuwa kule UAE. Watu wa UAE wamefungua soko kubwa kwa bidhaa za Kenya, lakini hizo bidhaa za Kenya haiwezi kufika UAE kama hatutaweka infrastructure. Ndio tunajenga mambo ya soko, ndio tunajenga County Aggregation Industrial Park, na ndio tunajenga Export Processing Zone, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaunganisha mkulima na soko, soko ya Kenya na soko ya kimataifa. Watu wa Busia tunaelewana jameni? Waulile. Tumeelewana? Mnasema tufanye hiyo kazi ama mnataka tufanye kazi gani? Tuko pamoja? Mbali na hii Special Economic Zone, pia tumekubaliana ya kwamba hii Nasewa tutawafanyia sasa planning mzuri. Mkisoma gazeti ya jana, tulitangaza ya kwamba hii Nasewa kwa sababu ndio itakuwa mahali biashara nyingi itakuwa. Pia tumetangaza jana mpango wa kuweka affordable housing hapa. Hapa tutawajengea nyumba 2,000 ili wafanyikazi watakaokuja kufanya kazi hapa wawe na mahali ya kuishi. Na nyinyi sikizeni, wale watu watakuja kufanya kazi hapa hawatoki ng'ambo, ni nyinyi. Kwa hivyo muanze kujipanga. Vijana wa hapa Busia mko? Vijana mko? Munisikie vizuri. Sawa sawa. Wale watu wanakuja kufanya kazi hapa ni nyinyi. Kwa hivyo mwanze kujipanga. Ndio tunasema tunajenga manyumba hapa, tutaweka shule hapa, tutaweka hospitali hapa, kwa sababu hapa tunataka watu 5,000 kwenda mbele wakuja wafanye kazi, vijana wa hapa Busia, vijana wa Kenya, ndio tuweze kuondoa mambo ya ukosefu wa kazi, tuongeze dhamana kwa ile mazao yetu, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, tuondoe umaskini, tujenge utajiri. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mpango ingine ya maendeleo hapa Busia. Najua watu wengi hapa Busia hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Leo hapa Nambale Mimi naenda kuanzisha mradi kubwa ya Busia mzima. Awamu ya kwanza tumewapatia shilingi bilioni 1 kuunganisha watu 17,000 wapya kwa huduma ya stima. Na hiyo project tumekubaliana na wabunge wenu wote. Kila constituency iko na sehemu yao. Na mkimalizana na hiyo pesa tutawaongezea pesa ingine katika awamu ya pili, mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anafikiwa na stima. Stima sio starehe ya wadosi ama matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja Busia? Tuko pamoja Busia? Ndio mimi nimekujia, naenda kuanzisha saa hizi. Na hiyo project sio ya Busia peke yake. Tunafanya Kenya mzima. Tumeweka pesa bilioni 36 katika program ya last mile connectivity ya electricity kwa manyumba ya Wakenya 464,000 kuhakikisha ya kwamba we spread electricity to as many homesteads, as many households as is practical, as we make sure that we carry everybody so that no Kenyan is left behind. Watu wa Busia tumeelewana? Watu wa Busia tumeelewana? Baadaye pia nitaenda mradi wa maji. Tuko na maneno ya maji hapa, kwa sababu tunataka wakati tunasukuma barabara, tunasukuma stima, tunaweka county aggregation, pia tunaunganisha maji. Na viongozi wa hapa wameniambia ya kwamba hii county aggregation, ile special economic zone, haiwezi kufikiwa na barabara ya mchanga. Kwa hivyo tumekubaliana tunaunganisha hapa, tunaweka barabara ya lami kutoka kule Matayos, si ndio? Kutoka kule Matayos mpaka ifike hapa, na itoke hapa iende mpaka wapi? Nambale. Lakini nimesikia kuna mahali inaitwa Shibale hapa. Shibale ni gani tena? Eh? Shibale. Nilikuwa nafikiri Shibale iko huko Mumias. Muko na ingine hapa? Hii ndio mzee ama ile ya kule Busia? So wale wako Busia, wale wako Mumias walitoa Shibale pande hii. Nyinyi ndio original. Haya, tutafikisha stima Shibale. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize kama wazazi. Kama serikali tumesema elimu ni ya muhimu. Na elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio nimesema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi sawa kusoma kama baba yake ni tajiri ama maskini. Na ndio sababu tumeongeza walimu wanaofundisha watoto wetu. Walimu 76,000 nimeajiri kwa miaka miwili kuhakikisha ya kwamba kule mashinani kila mtoto anasoma. Awamu ya pili tumejenga vile vile madarasa 14,000 mpya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Mimi nataka niwahakikishie katika hiyo mradi ama mpango wa kuhakikisha masomo ya watoto wetu, sisi wote tuungane. Hata kule university nimesema ya kwamba watoto wa kutoka jamii maskini wapatiwe basari 95%, ili hawa watoto ambao wanatoka jamii maskini pia wapate nafasi ya kusoma vizuri. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Tunaelewana? Ya mwisho, mimi vile vile nataka mnisikize vizuri. Maneno ya afya. Bado kuna watu wanaenda hospitali wanauza mali yao ndio walipe bili ya hospitali. Mtu anauza ng'ombe, mtu anauza mali, mtu anauza shamba. Harambee inafanywa kutoka asubuhi mpaka jioni kutafuta pesa ya kwenda kulipa hospitali. Sasa nimesema hivi, hiyo maneno ya kuuza shamba, maneno ya kuuza mali ya wananchi, tumalizane nayo. Tuwe na bima ya afya, tuwe na mpango ya afya ambayo kila Mkenya awe na uwezo asiwe na uwezo, awe na kazi asiwe na kazi, anaweza kwenda hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuitishwa pesa yeyote, na afike hospitali yeyote katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio munaona hawa community health promoters wako hapa. Hawa community health promoters tumekubaliana na gavana wenu ya kwamba hawa community health promoters Watatusaidia kila kijiji tuwe na muuguzi anaweza kukuambia, anakupima, anakuambia mambo yako ni mzuri, endelea namna hii. Mambo yao iko kombo, enda hospitali hii. Mambo yako inahitaji level 4, wewe enda dispensary, wewe enda kwa hapo kwa health center. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Busia. Tumesema sasa wale ambao hawana uwezo wa kulipa mambo ya hospitali, mnisikize vizuri, wewe tutakulipia kama serikali ya Kenya. Nyinyi mnanisikia? Nyinyi mnanisikia? Pale nyuma ilikuwa mambo ya NHIF, ati mtu analipwa karibu shilingi milioni 1 kama mimi nalipa shilingi 1,700. Mama mboga ambaye mapato yake ni shilingi 5,000 analipishwa shilingi 500. Mnaona hapo iko usawa? Iko usawa hapo? Ndio tumebadilisha sasa. Tumesema ile mama mboga 500 yake iteremuke ikuje 100 kama atalipa, si ndio? Na mimi badala ya kulipa 1,000 mimi nilipe 100,100 kwa sababu niko na mshahara mkubwa. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Huyu mjumbe wenu, mjumbe wa hapa ni nani? Huyu Odanga huyu. Huyu mjumbe wenu, si ndio? Huyu bwana Odanga alikuwa analipa sikizeni, alikuwa analipa 1700. Sasa huyu Odanga unalipa pesa ngapi mheshimiwa?
30,000.
Haya, unaona sasa? Huyu sasa analipa 30,000. Ndio tupate pesa ya kumlipia mama mboga. Ndio tupate pesa ya kumlipia mtu ya bodaboda. Sasa wewe, mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Busia. Sawa sawa? Wangapi hapa wako na kazi? Wangapi wako na pay slip? Sasa wewe, sikizeni. Wewe uko na pay slip? Wewe uko na kazi? Sasa nikisema mimi ambaye niko na kazi, wacha nilipe juu kidogo, ndio wewe ambaye huna kazi tukulipie. Makosa iko wapi? Makosa iko wapi? Sasa wewe ambaye huna payslip, huna kazi, unapinga ati yule ako na kazi akulipie. Wewe, mimi nauliza nyinyi, sisi tulio na kazi tulipe tusilipe? Tulipe tusilipe? Si sisi tulipe ndio nyinyi mpate, ama namna gani? Na unajua mtu analipa anakuja anakudanganya ati oh, hii kitu ya kulipa iko mbaya sana. Oh, hata wewe pinga. Na halafu wewe unapinga yeye alipe ndio wewe ukose mambo ya matibabu. Si hiyo ni kudanganywa? Ni utapeli, si utapeli? Sasa sikizeni, sisi ambao tuko na kazi, sisi ambao tuko na malipo na mapato tulipe, ndio nyinyi ambao hamuna muweze kupata pia matibabu bila ya kulipishwa pesa zozote. Watu wa Mumias tumekubaliana? Watu ya hapa Nasewa tumekubaliana? Watu wa Matayos tumekubaliana? Ile kazi imebaki kwako wewe, unisikize vizuri. Kazi imebaki kwako ni kujiandikisha. Wewe useme mimi naitwa mama fulani, mimi naitwa mzee fulani, ndio ile hospitali yenu iko hapa, tujue wananchi wangapi wako pale, ndio tupange madawa ya kutosha, ndio tupange dawa ya kutosha, ndio tupange wafanyikazi wa kutosha. Tumeelewana? Hatujaelewana? Tuko pamoja? Waulile, mutajisajili ama bado mnangojea? Hebu nione watu wamejiandikisha hapa kwa mambo ya hospitali. Ala, kumbe mko na rada kiasi hiyo. Na sasa wewe ambaye bado unangojea nani? Wewe ambaye hujajiandikisha unangojea nani? Eh? Eh? Mnangojea nani? Mnangojea nani? Sikizeni. Na kama dawa hakuna, sasa ndio tunataka mujiandikishe, ndio tujue wananchi wangapi wako pale, ndio sisi wote tupangane, county na national government tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba kuna madawa hospitalini. So watu wa Nambale, watu wa hapa Matayos, watu ya Nasewa, watu ya Busia, tumeelewana, tutatembea pamoja barabara hiyo. Na mimi nimesema tuelewane, tuko na nafasi ya kipekee kama watu wa Kenya ya kuungana na kushirikiana ndio tuweze kusukuma na bidii Maendeleo ya taifa letu la Kenya bila ya kujali nani ni wa chama gani, nani ni wa kabila gani, nani ni wa dini gani. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Busia, we have a golden opportunity as the people of Kenya to work together from all political formations, from all political persuasions, all religions and all ethnicities, together working for the prosperity of our nation. Let us not squander this opportunity. Mi nawauliza jameni, tumesema hivi tuungane sisi wote, na mimi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, inaitwa broad based government. Mi nauliza nyinyi watu wa Busia, mnataka tuungane ama tutengane? Tushirikiane ama tufanye aje? Tuungane, tushirikiane bila ya kujali nani wa chama gani, bila ya kujali nani wa dini gani, bila ya kujali nani ni wa kabila gani. Hebu nione wala wanasema tuungane, jameni, tuungane, si ndio? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni, si mimi nilishindana na Raila Odinga? Nani sasa ndio ana support Raila Odinga kwenda AU nambari 1? Kwa sababu Raila Odinga mbali na mashindano ni Mkenya mwenzangu na ni mtu ambaye tunamheshimu kama kiongozi, na nafasi imepatikana kule AU. Wewe hujatafuta, kuna mtu ametafuta nafasi ya kwenda AU? Ni Raila Odinga ametafuta. Sisi wote wa Kenya tumuunge mkono kama Mkenya mwenzetu, kwa sababu akishinda hiyo kiti atatumikia Afrika, na sisi kama Wakenya tutajivunia ya kwamba mmoja wetu ametoa uongozi wa manufaa katika bara letu la Afrika, Kenya ikiweko ndani yake. Sasa unasikia watu wengine sijui wamerogwa na nani, ati wanapinga Raila asiende. Sasa wewe hutaki kwenda huko, hujauliza hiyo kura, wewe unapinga kwa sababu gani? Wacha tuwaombee watu wengine hapo, Mungu awasaidie, awasamee. Tumekubaliana hatujakubaliana jameni? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na mimi nataka niwahakikishie, sawa sawa, hii Kenya hatuwezi kukubali watu watugawanye. Mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ya migawanyiko haitatembea katika Kenya hii. Sote tutaungana kwa sababu katika umoja kuna nguvu, si ndio jameni? Wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Tushirikiane pamoja, khulialala khuli pamoja, tuendelee pamoja, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione Busia wale wanasema tuendelee sote jameni, kwa sababu tuko wengi na bado tuko na kazi nyingi. Wacha niite viongozi wenzangu wawasalimie.